Katika taarifa inayotufungulia mizizi ya habari siku ya leo, walimu wakuu wa shule ya kaunti ya Murang'a kunradhi, wamezungumza kwa kauli moja na kuirai serikali ibadilishe hoja iliyopendekezwa kusitisha mpango wa lishe shuleni kwenye bajeti ya fedha mwaka 2024 mwaka 2025. Walimu hao wamesema kwamba mpango huo umekuwa ukiwasaidia wanafunzi wengi hususan wale wanaotoka katika familia za chini.
Katika kaunti ya Murang'a, walimu wakuu wa shule wanakemea vikali hatua ya serikali ya kuondoa mpango wa lishe shuleni katika bajeti ya mwaka wa kifedha 2024 na 2025. Viongozi hawa wanasisitiza umuhimu wa programu hiyo, ongezeko la idadi ya wanafunzi na msaada kutoka kwa mashirika kama vile shirika la huduma kwa watoto la Kenya. Umuhimu wa programu hiyo unazidi kuwa dhahiri. Idadi ya wanafunzi katika shule za sekondari zaidi ya 60 katika eneo bunge la Kiharu lenye wanafunzi zaidi ya 12,000 wamefaidika na mpango huo. Margaret Wangoi, mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Kiawambeu, amesema kuwa kumekuwa na ongezeko la wanafunzi katika shule yake kutoka jumla ya wanafunzi 25 hadi 86 na hata baadhi yao wanatoka katika kaunti zingine ili kushiriki katika programu ya masomo bora.
We are proud, we eat very well. There's a lot of food stuff, for example, which has been delivered today. And because of this food and what our MP has done for us, you find that our population has now moved from 25 students. As I speak today, we have 82 students and still counting because there are a number of students, about 5 of them whom we are waiting for, who have already requested for transfers and they're in the process of being transferred to join this school.
Patrick Mwangi, mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya St. Peters Kambirwa, amesema kuwa msaada wa shirika umesaidia katika kuwezesha wanafunzi kubaki shuleni, kwani wazazi hawalazimiki kulisha watoto nyumbani kwa sababu wanapewa chakula shuleni.
Appreciate very much what the program has done. This has led to the increase in population. Like this year, we have been able to admit 60 students in Form 1. Previously, we had a total population in Form 1 and 2 of 40 students. So in my view, the program is working.
Boniface Kinyua, mratibu wa programu ya lishe katika kaunti ya Murang'a, anasema kuwa mpango huo una athari chanya katika suala la usajili wa wanafunzi.
The distribution in 60 secondary schools, day school, we want to say that from the facts that we have gathered, we have been able to see that there is a positive index in terms of enrollment. The retention is very high, whereby we have seen that the Form 1's intake this year, it has gone up in many schools. We want to see that the program has a positive impact to the society, or even in the constituency in Kiharu.
Alice Wanjohi, naibu wa mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Karimaine, anasema kuwa programu hii inapaswa kubaki na watoto wanaonufaika na mpango huo ni wale wanaoishi nyumbani na kurudi shuleni kila siku.
The feeding program should remain intact and if possible in the whole country. It will encourage more enrollment. It will be supportive of the government initiative of 100% transition. This is because mostly the children who are affected are those in the day schools. And because the parents do not have the capability.
Uamuzi wa serikali wa kuondoa programu hii ya lishe shuleni utaathiri sana wanafunzi kwani gharama ya maisha imepanda. Rahab Wanja, Runinga ya KU.